محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى Allah حيث أمرنا في كتابه الكريم: وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahibati fillah, ni furaha juu ya furaha kuwa Allahu tabaraka wa taala katupa uhai kwanza, tukaweza kuwa ndani ya miezi mitukufu kama alivyoitaja Allah tabaraka wa taala, miezi minne mitukufu tukiwa katika Dhulhijja, na vile vile tumejiliwa karibuni na siku 10 tukufu. Lakini pia ni furaha kukutana katika nyumba hii ya Allah mtukufu na nyuso tukufu hizi za Waislamu zinaong'aa na kumetameta kwa maji ya udhu. Twamshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema zake allati la tuaddu wala tuhsa, ambao hazihisabiki wala hatuwezi kudhibiti idadi yake. Lakini pia nashukuru uongozi wa msikiti na waumini wa msikiti huu kunijalia zawadi hii ya kupata fursa ya kuzungumza nanyi na kukumbushana na nyinyi maneno ya Allah tabarak wa taala, kwa sababu hii ni fursa adhimu kwangu, ni neema kubwa na ni wema mkubwa mlionifanyia, kwani hatujui hatima yetu ni lini na hatujui tutakuwa katika hali gani. Huenda mmoja wetu akatangulia janna, basi akawa ni sababu ya kunishika na mimi mkono, akimwambia Mola wake kwamba huyu alikuwa akitukumbusha maneno ya Allah na leo hatujamuona ndani ya janna, twakuomba na watarajia muwe nyote ni mwenye kunishufaia siku ya Kiyama. Wapenzi waumini, hakuna maisha mazuri kama maisha ya imani, kwa sababu maisha ya imani ndiyo maisha ya pekee yanayokupa utulivu, kwa sababu ni maisha yalombeba Allah kwenye kifua. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum lidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Haya maisha yalivyo ya ajabu, ukiwa huna imani basi una kazi kubwa katika ulimwengu huu, kwa sababu kazi yako itakuwa ni kuyabeba maisha yote, na huwezi kuyabeba maisha hata tembe moja, kwa sababu mtu hubeba kitu chake, lakini maisha siyo yetu. Mimi huwakumbusha ndugu zangu nikawaambia, lugha ya Kiswahili huja ikatudanganya ukasema haya ni maisha yangu. Mtu pengine ukamwambia jambo akakwambia usiniingilie kwenye maisha yangu, this is my private life, sitaki kuingiliwa. Lakini maisha siyo yetu ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mtu kitu chake anakijua. Kila mmoja wetu ajua amebeba, ana akiba gani ya hela alizonazo, ana nyumba ngapi, ana watoto wangapi, kila ulichonacho chako unakijua. Lakini leo tutaulizana umri wetu, maisha yetu, tumbakisha siku ngapi, nani anayejua? Na kwa hivyo maisha sio yetu, kwa sababu kama yangekuwa ni yetu tungejua. Kama vile unavyojua gari lako, unajua mtoto wako, unajua nyumba yako, ila maisha yako huyajui. Ni kwamba maisha sio yetu. Sasa taabu ya dunia ni kwamba licha kuwa maisha siyo yako, lakini unang'ang'ana sana na maisha ukijai maisha yako.
Sasa yule mwenye iman ndiye mwenye vipimo hivi vya kujua nitembee vipi katika ulimwengu huu, nisijiumize kwa sababu hiki ninachokimbilia sicho changu, lakini kwangu ni kule nitakaporudia. Ila Allahi marji'ukum jamia. Quran, Allahu tabarak wa taala katuletea katika imani hii kitabu ambacho kazi yake moja ni kukuliwaza wewe. Kitabu hiki kazi yake moja ni kukupa taslia, kukuliwaza, kukuweka wewe umakinike, usibabaike, kwa sababu lau hutofuata kitabu hiki au hutokisoma kitabu hiki au hutakifuatilia kitabu hiki, wewe maisha yako yatakuwa ni kubabaika. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, itakuwa ni mbio tu. Lakini unapokuwa ni mumin, mumin mwenye kitabu, mumin mwenye kiongozi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuwa na mizani ya kuishi katika ulimwengu huu, anatembea akijijua yeye yuende wapi. Na asokuwa na imani hii, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala sirati mustaqim. Hivi anayetembea kwa utosi kweli atafika anapokwenda? Au yule anayetembea sawasawa kwa miguu? Bila shaka anayetembea sawasawa ndio atafika anapokwenda. Yule ambaye hakuipata imani hana uwezo wa kuitembea, kuibeba ardhi hii. Kwa hivyo hii ni neema kubwa, tumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeyote ambaye hatokuwa na mafundisho ya iman, mafundisho alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo dunia yake ni matatizo na akhira yake ni balaa. Huyo ni mfano mmoja katika wanavioni wa karibuni, Abul Hasan an-Nadawi rahimahullah, katika kitabu chake Asira, ana kitabu kizuri ameandika kuhusu sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apiga mfano wa mwanadamu anaoishi na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule ambaye aishi bila ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema mfano wao ni mfano wa wanafunzi waliokuwa wakisoma chuo fulani, wako kwenye masomo ya chuo kikuu, alhamdulillah, wakakamilisha masomo yao, ikafika siku ya graduation, wakaenda wakachukua vyeti vyao. Baada furaha ile ya kuchukua shahada zao tofauti tofauti, kila mmoja kwa fakalti yake, wakaulizana, safari ilikuwa ndefu ya elimu, leo tumepumzika, tutafuteni jambo la kutufurahisha ambao akili zetu zitapata, tujirefresh akili zetu zimechoka na vitabu. Wakaamua vyuo viko bara kule, wakaamua watembee pwani. Wakaja pwani, wakakodisha boti. Lile boti liwasafirishe, ndio mara ya kwanza kutembea baharini, watakuwa wamefanya kitu kigeni, adventure hii itakuwa ni ya. Walipoingia kwenye safari, kwa kuwa watoka kwenye masomo, akili zao zote ziko masomoni, mazungumzo ni ya elimu. Kila mmoja azungumzia fakalti yake, mwenye jiografia, mwenye sayansi, mwenye hisabati. Lakini mwisho wakimuuliza maswali yule kapteni, kapteni hakusoma ila kuendesha lile boti tu. Kila wanalomuuliza anawambia sijui wanangu, mimi sijasoma, sijui. Mwisho wanafunzi kwa pamoja walimwambia yule kapteni, kapteni, ndiyo wanangu wasomi, umepoteza 50% ya umri wako wewe. Yani wewe hujasoma? Sijasoma. Huna cheti chochote cha elimu nyingi? Sijui. 50%, nusu ya umri wako umeenda na maji. Kapteni Mswahili akajibu, majaliwa. Majaliwa, eh? Safari ikaendelea, lakini baada ya muda kukaja upepo mkali, mawimbi makubwa. Hawa ni wageni kuingia baharini, wanafunzi wakawa wanababaika. Kapteni akasema, hapa nitakomboa mimi.
Akawaita wasomi, ndio wanaona wataletewa mbawa waruke. Akauliza, mwajua kuogelea? Hatujui. Akamwambia, mmepoteza 100%. Kama mimi mmepoteza 50, angalau nina 50 mkononi, si ndio? Nyinyi mmekwenda bure, eh? Hamna chochote. Hii bahari haijui msomi wala nani, yajua anayejua kuogelea. Abul Hasan an-Nadawi yasema ndiyo mfano wa mwanadamu katika dunia hii, akikaa pembeni akayaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameingia baharini. Dunia ni bahari na hakuna cha kukusaidia kuishi kutembea vizuri duniani ila uje na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa neema hii Allahu tabaraka wa taala ya Uislamu katuletea vitu hivi viwili, kitabu chake na katuletea mjumbe wa kutufundisha kitabu hiki ili tuishi salama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utakuta ndani ya Qur'ani, moja katika kazi ya Qur'ani, Qur'ani ikaja na taslia, kukuliwaza, kukuweka katika maisha ya kuwa na nguvu, maisha ya kuwa na matarajio, maisha ya kutokata tamaa, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna visa vya ajabu. Twaona ndani ya Qur'an, na ndiyo muhadhara wetu wa leo. Muhadhara wetu wa leo asema, mbona siku nne hizi tumekula nyama sana? Tumeelewana? Huu ndio muhadhara wetu. Kwa nini mbona siku nne hizi za Eid, Siku ya Eid na ayamu tashrik, mbona tumekula sana nyama? Waonaje muhadhara huu? Na tumeelewana. Hiki tukio hili ni kisa ndani ya Qur'an cha kukupa wewe moyo kujua wewe muumin huna haja ya kubabaika, hakuna haja ya kufadhaika, hufai wewe uwe katika iktiab, depression za nini? Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Allah. Moja katika kazi yake imekuja kukuweka wewe uwe smart katika ulimwengu. Mimi huwaambia waumini kule Kenya, haifai muumini kila mara kukunja uso. Haifai muumini kila akikuona awe na uso wa kukunjika wa huzuni. Kwa nini? Kwa nini uhuzunike na wewe una Allah? Nguvu za Allah zatosha kukuweka wewe uwe vizuri kwa hali zote. Katika kisa hiki kuna masomo. Ibrahimu alayhi salam aliyepewa amri ya kumchinja Ismail, Ibrahim alitupwa ndani ya moto na moto haukufanya nini? Hakumuunguza kwa amri ya Allah. Ibrahim alijaribu kumchinja Ismail, kisu kikafanya nini? Kikakataa kukata, au sio? Ndani ya Qur'an tuna kisa cha Yunus, alimezwa na tewa, lakini tewa hakuweza kumla Yunus, akamtoa kama alivyo. Ndani ya kisa hiki Qur'an kuna kisa cha Musa alayhi salam, alitupa kwenye bahari mchanga, mara kuzaliwa mtoto mchanga, baridi ya bahari na mawimbi yote, na Musa akatoka salama. Firaona lenye nguvu na jeshi liko pamoja naye, akaingia bahari ile ile, akafanya nini? Kafa maji. Kwa hivyo Qur'an kazi yake moja ni kukutengeneza wewe uwe ni mtu mwenye lengo. Mimi nimeletwa kumwabudu Allah, kwa hivyo hakuna chenye kunibabaisha kingine. Hasanul Basri rahimahullah, wanamjia shekhe ya Aba Said, wanakuja msikitini waumini, bei zimepanda sana, mkate umpandishwa bei, maisha yamekuwa magumu. Hasanul Basri awasikia, alafu ambia mwasemaje, mwatakaje, mambo haya itakuwaje sasa maisha haya? Asema yule aliyenipa uwezo wa kununua nikala mkate ukiwa rahisi ndiye ataniwezesha kula mkate ukiwa. Tuko pamoja? Mu'min Kazi katika maisha yako. Lazima ujiangalie imani yako ya kufanyia kazi gani. Imani si maneno tu ya kusema basi. Imani hii ni imani ya muumba Allah tabarak wa taala, alichagua kwamba huyu akiwa na Uislamu ataishi maisha mazuri. Akakuumba wewe mwanadamu, akauleta na Uislamu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye aliyeumba ndiye anayekujua kwamba huwezi kwenda vizuri bila ya imani hii. Sasa wewe utakapoipata imani hii na uwe una matatizo mpaka ya kufikiria jana, huwezi kusonga kesho, mpaka ya kufikiria kesho itakuwaje, huwezi kushukuru kwa ulichonacho leo, wewe haijafanya kazi imani katika maisha yako. Imani ni lazima ikuweke wewe ujisikie kwamba mimi nina neema. Imani ikufanye wewe usiangalie neema moja uliyoikosa, uangalie neema 100 ulizonazo. Ndio kazi ya imani. Wewe labda kuna jambo moja la kusumbua, lakini kuna mazuri mengi. Subhanallah, hewa hii tunao hapa, tutatumia hewa, au sio? Hii oksijeni ni bure jamani. Tungeambiwa tununue, nani angeishi? Dr. Ibrahim Al-Faqi rahimahullah asema mwanadamu kwa siku moja ndani ya masaa 24 atumia lita 700 za oksijeni. Lita 700 za oksijeni. Ungeambiwa ununue kila siku oksijeni, hewa tu, nani angeishi? Wachache sana, au sio? Au kamwe hangekuwepo. Sasa usijiangalie kwamba hiki kimeharibika, kuna vingapi vizuri wewe ulivyo navyo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Walioipata iman ndio hawa kina Ibrahimu alayhi salam, aliyeipata iman Musa alayhi salam, aliyeipata iman mfano wa Isa alayhi salam, aliyeipata iman Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawakuta hawakubabaishwa na lolote katika ulimwengu huu. Allahu tabarak wa taala katika Qur'an katueleza visa vina kazi gani katika maisha yetu. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, katika visa vya hawa mitume kuna mazingatio makubwa kwa wenye akili. Ina maana tusiwe tu twasoma Qur'an, ila tuizingatie ile Qur'an, tupate mafunzo ndani yake, tuweze kupata ibra na tuweze kuliwazika na Qur'an.
Usisahau kusubscribe, like na